Tulijitahidi sana kutii sheria bila shuruti, kufanya kampeni ya kistaarabu, hatukutukana watu, na wakati wote tulisisitiza amani katika mikutano yetu na tulijikita katika sera. Na kimsingi Chama cha Mapinduzi kikamwelekeza mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano ndugu yetu Magufuli na mgombea kule Zanzibar ndugu yetu Mwinyi wajikite katika sera, ilani na maono yao katika Jamhuri ya Muungano na Zanzibar. Mikutano yetu mingi hasa ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli ilifanyika mapema. Kama kuna mkutano mmoja ulifanyika ukamalizika saa 11 jioni, itakuwa mkutano mmoja au miwili. Mikutano yote tuliifanya asubuhi, tukiamini katika falsafa ile ile, lazima tufanye kampeni, lakini lazima tuache watu wakafanye kazi ya kujiletea maendeleo. Lakini Watanzania ni mashuhuda pia kwamba wapinzani wetu na wao walishiriki na walikuwa kila pahala, kila pahala walikuwepo. Tunawapongeza na wao kwa kushiriki kwenye kampeni hii kwa ukamilifu mkubwa. Wako wale ambao walianza kidogo kwa mbwembwe, lakini baadaye wali nisipende kusema sana, walibaki katika ngazi huenda za kata na nini, hata kama ni mgombea urais. Lakini wako wale ambao walijaribu kukimbia huku na huko, wakakodi hata helikopta, wakaenda kila pahala. Tunaweza kukiri kwamba kila mtu alipata nafasi sawa ya kushiriki kwenye uchaguzi huu. Ukizungumza ushiriki wa vyombo vya habari, kila mtu alipata coverage ya kutosha kwenye vyombo vya habari, licha ya kwamba chama kimoja kilijaribu kipindi fulani kuwahujumu na kuwatendea ndivyo sivyo wanahabari wa shirika la utangazaji la Tanzania TBC, na kutoa kauli za vitisho na kuelekeza wasingetii basi vyovyote kingewatokea pale, kitu ambacho kilitusikitisha sisi, lakini pia wanatasnia wote wa habari. Ukiacha taarifa ambazo tuliziripoti polisi za kijinai ambazo zilifanywa na vyama vya upinzani na ushahidi upo, kila mtu alipata nafasi ya kutosha. Ukiacha vyama vya upinzani kufanya mikutano mpaka saa 1 usiku kinyume cha sheria, na nakumbuka tukilalamika ilikuwa inatumika lugha ya busara, bwana, busara itumike, unajua hawa ni wapinzani, kwa hiyo wale wanatakiwa waachwe hata wakikosea. Kwa utagundua wenzetu hata walipokosea tulilazimika kuelewa kwamba busara inatumika dhidi yao. Kwa kila mtu alishiriki mpaka siku ya kupiga kura, wagombea wote tumefuatilia, na kwenye chama chetu tuna kitengo kikubwa tu cha utafiti, wote wameshiriki na wametoa kauli. Uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, na tume tunaipongeza. Na mimi kwa kweli napenda kutumia nafasi hii pia kuipongeza sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuweka utaratibu mzuri. Wananchi walikuwa wakifika, sio tu watakwenda kuanza kusoma majina yao, walikuwa wanapokewa na wale wasaidizi na kuelezwa, wewe utakuwa kwenye line hii, wewe utakuwa kwenye mstari huu, utakuwa kwenye mstari huu na namna hiyo. Sasa baada ya matokeo kuanza kutangazwa ndipo tulipopoteana njia. Sasa hii kauli ya kwamba wataenda kwenye maandamano, kwa kweli mimi niendelee kutoa rai kwa Watanzania. Tumetumia siku zao kama 60 na zaidi kwa ajili ya kuomba dhamana kwao. Sasa hivi ni jukumu letu sisi tuliopewa dhamana kuanza kutoa maendeleo kwa watu wetu wa Tanzania. Watanzania, kipindi hiki cha mwaka, maeneo ya pembezoni ni kipindi cha kupanda. Tunahitaji kuwa mashambani tunapanda, tunahitaji kuwa kwenye biashara zetu tunauza, tunahitaji kuwa viwandani tunazalisha, tunahitaji kuwa vyuo vitarudi hivi karibuni, tunahitaji watoto wetu waende shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati, vyuo vikuu. Tunahitaji watu wote kurudi kwa spidi kubwa katika uzalishaji. Kama yuko mtu anasema anataka aandamanishe watu, unagundua kabisa tangu mwanzo yuko kinyume na ustawi wetu, kwa sababu sote tumeshiriki kikamilifu na wote tumeshuhudia mshindi amepatikana kidemokrasia kabisa, na wote tumekiri na ushahidi upo. Ukishindwa, kubali kuvumilia kushindwa. Inawezekana kipindi hiki Watanzania Wametuelewa zaidi kwa kazi nzuri aliyoifanya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Lakini neno dogo tu la ushauri kwa wapinzani, dogo tu la ushauri, na kwa kweli wanaweza wasiuchukue ushauri huu. Wakati mwingine kunapokuwa na agenda za kitaifa, ni vizuri kushikamana pamoja. Sikuelewa kwa nini tulivyokuwa tunapambana na janga kubwa, kiza kinene, hofu kuu ya janga la korona, Rais Magufuli alipotusihi Watanzania wote, na yeye akiwa msomi na mwanasayansi, akalitizama jambo la korona kama amiri jeshi mkuu, akasema hili navyoliona, suluhisho pekee ndugu zangu wa Tanzania, namnukuu, tumtangulize Mungu mbele. Haikuwa nongwa, halikuwa jambo la kisiasa, ilikuwa vita. Ilikuwa vita. Sielewi kwa nini hata katika jambo hilo, vita kubwa, tulifanya siasa katika jambo hilo. Watanzania walikuwa wanaona mambo haya, viongozi wa dini wakituongoza, tukafunga kwa siku 3, na Rais Magufuli kabla ugonjwa haujaondoka 100% akatuelekeza kwa kutuomba tumshukuru Mungu kwa siku 3. Watanzania wote tukafanya hivyo kwa dini zetu mbalimbali. Na leo korona hakuna Tanzania, haipo. Ni ushuhuda mkubwa katika kipindi chetu hiki, kizazi hiki, kwamba kweli Mungu huyu yupo, huyu tunayemwimba Mungu ibariki Tanzania, yupo na anajibu. Sasa nakumbuka mgombea wa chama cha Mbowe hadharani kabisa akasema sisi ni wajinga kumtegemea Mungu, kwenda kanisani na misikitini kumuomba Mungu atuondolee korona. Sasa mambo kama haya ndio nashauri waendelee kuimarisha mafunzo ya uongozi, kwa sababu jambo kama hili la kiimani, unajua kabisa maisha yetu yako hatarini. Amiri Jeshi Mkuu amesema tumuombe Mungu, wewe unatuita Watanzania wajinga kwa kumtegemea Mungu. Halafu wewe unakumbuka ulipokuwa unaumwa huko ng'ambo, tulikuwa tunaomba huyo huyo Mungu akuponye haraka, na halafu ukapona ukarudi, halafu ukatuita si wajinga tulipokuwa tunajihangaikia sisi na Mungu wetu atuondolee korona. Kwa nini natoa tu ushauri, hili jambo limewaudhi Watanzania wengi sana, wenye mapenzi mema, wenye hofu ya Mungu. Sasa majibu wa Tanzania wanaweza wasikwambie usoni, utaitisha mkutano watakuja, na ndio maana nilitoa kauli kipindi fulani, kwenda kwenye mikutano watu huenda, ni kama kwenda kuona kioja, watu huenda, lakini kwenye kura ndio unapata majibu yao, na Watanzania wamewakataa. Sasa rai yangu, Watanzania wanapowakataa kidemokrasia katika uchaguzi, muwe na uvumilivu wa kukataliwa, mrudi mjipange, muendelee. Na ndio maana utagundua mahali pengi walipokuwa viongozi hawa wa upinzani manguli, tuliweka sisi watu wadogo wadogo tu, na wameshinda kwa kishindo. Arusha pale tumeweka kijana Gambo, amemgaragaza huyu bwana, amekaa pale miaka kadhaa pale Hai tumeweka kijana wala hakuwa hata kwenye umoja wa vijana, ni mwana CCM tu, kijana mdogo kabisa, kule wanamuita Blaza, amemgaragaza bwana Mbowe. Pale Kigoma tumeweka afisa wa chama, unanielewa, afisa wa Chama cha Mapinduzi amegaragaza mkuu wa chama, unanielewa vizuri. Pale Mtwara tumeweka afisa wa chama amegaragaza mtu pale, na naweza nikakutajia na maeneo tofauti tofauti ambako tumeweka watu vijana wadogo wana ari kubwa, wana utii kwa umma wa Tanzania na wamefanya vizuri sana. Hawa wanaotaka kuandamana, niwaambie hivi, Watanzania wana kazi kubwa ya kujiletea maendeleo, na sisi kama chama tumejipanga. Kauli ya chama imetolewa leo hii na naitoa mimi hapa kwa niaba ya mgombea wa urais na mwenyekiti wa CCM ndugu yetu Magufuli, rais mteule, na Chama cha Mapinduzi. Wateule wote mnaingia kazini mara moja. Tuna kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwa Watanzania.
Kwa wale watakaoandamana, kwa kweli wana malengo yao mengine yasiyoendana na malengo yetu kama taifa.